Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Tumeandaa risala fupi tunayoomba tuiwasilishe mbele yako na tukuombe sana kwa heshima kubwa turasimishwe au tutambuliwe rasmi kama wafanyabiashara halali ili tuanze kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa kuwa serikali inapoteza mapato mengi kwa kutokusanya kodi au ushuru wa aina yoyote kwa zaidi ya miaka 2 sasa. Kwa wafanyabiashara walioko hapa wenye idadi ya watu 3,000 na kuendelea, wenye mabanda zaidi ya 800. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba mamlaka za serikali kama vile halmashauri chini ya afisa biashara na meneja masoko wakae mezani na sisi kupanga na kuratibu jinsi ya kukusanya ushuru na kodi mahali hapa. Okay. No. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba ulinzi na usalama uimarishwe ili kuleta umoja, amani na utulivu kwa maslahi ya chama, serikali na wafanyabiashara. Pia tunaomba chama kiwe mlezi wetu ili kujenga mahusiano mazuri baina yetu na serikali. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba tupewe hadhi ya shina la wakereketwa kutokana na idadi kubwa ya wanachama tulio nao ili iwe rahisi kuwahudumia na kuendesha mambo yetu ya chama hapa sokoni, kwa sababu kwa asili na mazingira ya wafanyabiashara ni ngumu kuwatoa kwenye shughuli zao kuwapeleka mbali na maeneo yao. Pia kukosekana kwao kwenye vikao nje ya soko kunadhoofisha uimara wa chama kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba chama kitupiganie tupate kituo cha kuandikisha na kupiga kura hapa ili iwe rahisi kwetu kushiriki chaguzi na kukipa chama chetu ushindi, maana tuko zaidi ya wanachama 824 na zaidi ya wakereketwa 300 wanaohitaji kusajiliwa kielektroniki. Hivyo tunaomba wapewe usajili ili wawe sehemu ya familia yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba utusaidie kufikisha ombi letu kwa shirika la habari Tanzania TBC au kwa ngazi yenye mamlaka itukubalie kulipa ada kama wapangaji kwenye eneo hili ambalo limehifadhi wafanyabiashara takriban 3,000 kwa mujibu wa barua ya maombi yetu ya tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2022 kwenda kwa mkurugenzi mkuu wa shirika kuomba jambo hilo, lakini mpaka sasa hatujapokea majibu. Tunaomba eneo hili nyeti kwa ajili ya ulinzi na usalama wa chombo chetu cha habari, lakini uwepo wetu hauwezi kuathiri jambo lolote, maana kuna ukuta unatutenganisha ili tusiingiliane. Tulipendekeza kiwango cha kutoa kwa mwezi kulingana na jumla ya mabanda zaidi ya 708 ya awali kwamba tutakusanya jumla ya shilingi milioni 13,810,000 kwa kuwa imepita muda mrefu na kuna ongezeko la mabanda mpaka kufikia 800. Tuna imani tunaweza kukusanya zaidi ya milioni 15, na tuliwaambia hicho ni kiasi ambacho tumekipendekeza sisi wapangaji, lakini wenyewe wanaweza kutupangia kiasi wanachoona kinafaa, ili mradi iwe himilifu, ili isiwaumize wafanyabiashara na wateja wenye bidhaa, maana itapandisha bei za bidhaa na mfumuko wa bei. Ndugu mgeni rasmi, tumepokea maagizo mengi kutoka kwa wakuu wa wilaya yetu ya Temeke waliopita na aliyepo sasa kwamba tuondoke haraka kwenye eneo hili, na tukaambiwa twende maeneo mbalimbali kama vile Buza kanisani, Buza sigara, Lumo, Yombo na kadhalika. Hatujakataa maagizo hayo ya viongozi wetu, bali ugumu unakuja pale tunapotakiwa kwenda kwenye maeneo madogo alafu ni nje ya mji, yani pembezoni, na kuacha wenzetu wenye biashara kama zetu huku mabarabarani na soko la jirani Wakiuza na sisi kwenda kuzika biashara na mitaji, maana hakuna mteja atakayetufuata huko kwa gharama kubwa, wakati wapo wenye biashara kama zetu hapa mjini. Tunaomba kuwasilisha kwako, kazi iendelee.